Na wachukuliwe hatua za kisheria. Hayo ni maelekezo mazito ambayo jeshi la polisi tumepewa katika kuhakikisha kwamba watuhumiwa waliohusika na tukio hili wanashughulikiwa ipasavyo. Lakini lengo kubwa ni kuweka mkoa wetu wa Morogoro kuendelea kuwa salama na kuwa mkoa ambao hauna matukio haya ya hovyo hovyo ya kihuni huni kama haya. Kwa hiyo maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tumeyapokea kwa uzito wake na tunakwenda kuyafanyia kazi.
Na haswa eneo hili, tulieni. Tunaendelea kuangalia kwa undani sana na kwa ukaribu sana tupate ni nini haswa kimetokea, ni watu gani hawa. Documents zilizoungua zipo zingi tu za kawaida za wananchi wa kawaida, malalamiko ya watu, huduma wanazopewa wananchi. Leo unaunguza zote kwa sababu tu una jambo ambalo linakukera. Hudhubutu kuja kuzungumza na kusema kuna jambo la namna hii, hebu tuzungumze.
Mno kusema kwamba linajihusisha na mambo ya kisiasa, na ndio maana wapo hapa polisi na kufanya uchunguzi wa kina juu ya jambo hili, kwa sababu katika ofisi kunakuwa na mambo mengi. Unaweza ukarely katika mambo ya kisiasa, lakini ukarely vile vile kuna masuala ya viongozi ambao wanatoka katika nafasi zao, wanaweza kawa na wasiwasi kwamba kuna ushahidi utakaopatikana juu ya mambo ambayo wameyafanya huko nyuma. Kwa hiyo hatuwezi kukaa moja kwa moja tukasema hili jambo linahusika na siasa kwa maana ya vyama vya upinzani peke yake, lakini bado wapo watu ambao wamechukuliwa na vyombo vya ulinzi na usalama kwa ajili ya uchunguzi, na uchunguzi ukikamilika, taarifa itatolewa kwamba ni nani wahusika wa tukio hili.
Nipata taarifa kutoka kwa majirani. Yaani kuna vitu ambavyo bado vinanichanganya. Kwa hiyo naweza kusema yani panapokuwa na upinzani lazima hali inakuwa ya kisiasa inakuwa na upinzani. Lakini ndo hali kama mlivyoiona imeshatokea. Kuna jinsi. Unajua kwamba yani nashindwa kuongea kwa sababu viongozi wangu wapo. Mkuu wa wilaya yupo, mkurugenzi yupo. Yaani wao wangekuwa ni vizuri zaidi wakaelezea situation nzima jinsi ilivyo.